Hapa Kiambu kwa ghafla dakika kama 30 tumepata jamaa kazi yake ni kufungua magari za wenyewe mataa, bumpers, na akiona watu wanaingia chini ya gari na side mirrors.
Na side mirror.
Akipatikana anaingia chini ya gari. Mimi nimeitwa ghafla nikakuta gari yangu hata alikuwa anajaribu kufungua, but kuna mwingine complain, hata mwingine mwenye tunaita kwa hapa kwa station, gari yake iko pale imefunguliwa. Jamaa nikaona kuliko achomwe, tukasema tumlete hapa station tuandikishe ripoti. Jamaa ameruka gari ikienda akapatikana huku chini na watu na amepatikana cameras each and every corner akifungua magari za CCTV zimemkamata akifungua magari za wenyewe, na hatutakubali wizi hapa Kiambu.
CCTV zimempata usiku
Na tumekataa ukora na tumesema tukiwa pamoja na chief tutalazima to make sure Kiambu iko sawa sawa. Tukipata wezi si lazima achomwe, apelekwe station apatiwe hukumu yake ifaavyo katika kulingana na sheria.
kulingana na sheria,
Amejaribu ametoka kwa gari yangu, amechomoka, ameteremka huko chini. Anajulikana ni mwizi sugu. Hata wenye wamemshika wanamjua, hata walikuwa wanamumezea mate sana, hata wamfanyie vitu zingine. But amejulikana na amezoea hapa Kiambu kuiba.
amezoea.
So hata hiyo ni kichapo yenye amepata pale chini.
Senior Chief George Kibugi, chief hapa Kiambu Town, na nilikuwa tu naingia kwa patrol kwa hii mji wa Kiambu Town, mara nikakutana na huyu bwana Kagiri akiwa na gari amebebana, nikaona mtu anaruka kwa gari yake, nikashindwa iko namna gani. Mimi nikajua manake namjua kama enforcement officer wa county government ya Kiambu, nikajua lazima awe huyu ni criminal ambaye anatoroka kutoka mikononi yake. Mimi nikafuatana naye na mbio kule ameteremkia, wananchi wema wakaona chief amemfuata mbio, wakajua lazima huu pia ni mwizi. Nikawapigia duru, nikawaambia huo ni mwizi, saidieni. Wananchi wakamkamata, kitambo nifike pale wamemchapa hiyo kichapo, mmeona amechapwa. Sasa kitabu hata rukeni, wengine walikuwa wanataka hata kumchimba na jembe, lakini nikawaambia sasa ile kichapo mmempatia ni kimetosha, wacha tumpeleke kwenye sheria, achukuliwe hatamu za sheria kulingana na sheria ya Kenya. Sasa nimemweka hapa kwa Kiambu Police Station, tumembook ili apelekwe kotini. Kulingana na ile ufahamu nimepata, kila mwananchi wakati wameona, kumbe hata wengine wamekuwa wakimuona akiwaibia through CCTV. Wengine hata wamemtambulisha, wengine hata wametambua kwamba amewaibia mpaka simu zao. Wengine hata wakati ya wale wamemchapa, wamethibitisha kwamba wanamjua sura na anapowaona huwa anainama na anatoroka. Leo hii sasa wakati amepatikana katika kitendo chenyewe, sasa ndio amejaribu kujinusuru, lakini uzuri wa wananchi wameshirikiana sisi tukaweza kumtia nguvuni. Huyu ni kijana kama 20, miaka 25 hivi. Yes.